Wengine tunawakataa, sio kama tunamkataa kwamba yeye ndio muovu kuliko tu wengine tunaowazika. Hapana, tunasema huyu hata wapagani watatushangaa, maana hata kanisani alikuwa akanyagi na nini akanyagi. Jamani. Lakini saa nyingine wachungaji tusiwakatae, ila taratibu zingine tuachane nazo. Weka ndani, piga injili kwa watu walioko pale, kwa sababu hata wengine hawa tunawazika hawa, na wenyewe wengine unajua kabisa huyu tabia zake zilikuwa mbovu, lakini unaanzaje mchungaji kumkataa? Wazee wamekuletea jina, alikuwa Mkristo wa kijiji changu, sasa ngoja nikazike. Lakini jiulize saa nyingine, hivi hata mchungaji akikuzika, hivi kweli atakuzika Mkristo wewe kweli? Hutamtapeli mchungaji kweli? Mnatukosesha hata madhambi wakati mwingine tunasema na maneno ambayo hatuna uhakika na wewe. Huyu mtu alikuwa tegemeo kanisani, huyu. Ndio maana kama kuna maiti zingeinuka makaburini, zingetuchapa makofi wachungaji kwamba unanisifia wakati nasubiri moto. Sasa sisi hatuwezi kujua, hatukuona moyoni mwako. Uliyaficha, ni siri yako na shetani. Kwa ndio maana tunasema haya ili tushitue akili yako, ujue ipo siku utakufa, na utakapokufa siku yako itakuwaje? Nabii mmoja alipotafakari akasema, yani itafika mahali nitairani na siku ambayo baba na mama walioana, kwa sababu ndio waliosababisha mimi nitokee. Shida. Maana yatakapotokea mambo ya ajabu, siku nakufa, unakutana vitu vya ajabu, unajua hutakuwa na mahali pa kujitetea. Ndio maana tumekuletea ujumbe huu ukiwa hai, kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Maana yake walikuwa ndani ya Bwana. Kesho nitafafanua sifa ya mtu anayekufa katika Bwana ni wa aina gani. Lazima usijue, ili wewe ujue hizo sifa unazo. Vinginevyo utaimba nyimbo za Kinyakyusa. Wanyakyusa wana nyimbo fulani wanaziimba, wanakuwa kama wanauliza, ngoja nizitafasiri, maana nikiimba Kinyakyusa hamtaelewa. Wanaimba hivi: sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani. Sasa mimi nawauliza Wanyakyusa, mnatuuliza sisi ndio tukujibie ukawe na nani? Sasa hizi unaishi na nani? Maana Biblia kwenye kitabu cha Waefeso anasema waliokufa katika Bwana watazikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Sasa wewe unatuuliza sisi ukawe na nani? Ndio tukuchagulie sisi. Sasa hizi unaishi na nani? Yaani unamgeuka shetani kwamba siku kifa kwamba hatakuwa pamoja na wewe. Kama unaishi na ibilisi sasa utakufa pamoja naye na utafufuka pamoja naye kwenda jehanamu. Walio katika Kristo Yesu hata wajapokufa watalala pamoja naye. Siku ya ufufuo watainuka pamoja naye. Maandalizi ya kifo chako yako mikononi mwako ukiwa hai. Hutajiandaa ukiwa umekufa. Na viko theory ambazo watu zinawasubaisha watu. Wanasema nikifa nitaenda mahali pa mangojeo, kwa hiyo mna uwezo wa kunihamisha kuniweka peponi. Sisi ndio tukuhamishe wewe. Wewe ukiwa hai hutaki kujihamisha, tuje tuhamishe maiti yako. Biblia inasema baada ya kifo hukumu. Maana yake ukisha kufa mbele yako kinachofuata ni hukumu. Vinginevyo ndugu wa wachungaji wote tu wangeenda mbinguni. Nani angetaka ndugu zake waende jehanamu? Wote ukisikia tu amekufa mjomba, baba pokea huyo, nafuta mazambi yake. Nyi ambao sio ndugu zetu tungesema leta mbuzi kwanza nifute mazambi. Lakini ile siku ikifika, hey, Biblia inasema mwana wa Mungu atakapotokea, matendo na kazi za watu ndio zitaamua waende wapi. Ndio maana ukisoma Zaburi anasema siku ile watu watainua mikono yao juu na kusema ubarikiwe Mungu hakimu wa haki.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu hata Mungu akiwaambia unaenda jehanamu, watamwambia ubarikiwe Mungu, umenihukumu kwa haki. Kweli jehanamu ni saizi yangu kwa yale niliyoyafanya. Hebu niambie hayo unayoyafanya sasa. Unavyotapeli tapeli vitoto vya watu, unavyotapeli tapeli watu, hivi kweli wewe siku ukienda jehanamu utasema umeonewa kweli kwa hayo unayoyafanya sasa? Kwa sababu dhamiri na moyo wa mtu haujawahi kumdanganya mtu hata siku moja. Unakwambia ukweli wa maisha yako, kila kitu kiko wazi kwenye maisha yako, kila kitu. Hata hapo ukiuliza nafsi yako kwamba eti nafsi yangu mimi ni Mkristo ni mpagani, haiwezi kukukopesha. Itakwambia miongoni mwa wapagani wewe ni original, na itakwambia na sifa za kwa nini unaitwa mpagani. Unajua nafsi ya mtu haimudanganyi mtu, haimudanganyi. Fanya chochote uwezacho, nafsi yako haiwezi kukudanganya. Kuna wengine hapo mnaongea Kiingereza hivi, unapoongea Kiingereza nafsi yako inakwambia wewe ni mzungu. Inasema tu nilikomaa kujifunza, ila mimi ni muha wa Mukabogo, ila mimi ni muha hasa. Yaani hata kuongea Kifaransa huwezi kuwa Mfaransa. Kwa hiyo wakati mwingine unaimba nyimbo za kanisa, unaimba vizuri, lakini nafsi yako inasema wewe ni bonge la msanii. Unaimba ukosei, ila wewe ni mpagani original. Ndio maana kesho nitakwambia vitu gani ambavyo ukiviona ujijue wewe ni mpagani. Ujijue wewe leo ikitokea unaondoka duniani, safari yako haiko salama, safari yako haiko sawa. Wewe hutakuwa miongoni wanaosema heri wafu wafao katika Bwana, maana tabia unazoishi nazo sasa ndizo zitakazoamua. Amen. Yaani hata kuniangalia kwa huruma sina namna. Mimi sina kitabu cha vyeti vya watu kwenda mbinguni kwamba umetia huruma njoo nikuandike jina. Ukitaka jina ni kusalimisha yako maisha yako kwa Bwana Yesu. Kusema Yesu, naomba unisamehe. Ni kweli nimeishi maisha ambayo hayastahili, lakini najua kabisa siku moja nitaondoka duniani. Baada ya miaka 20, baada ya miaka 10, baada ya miaka 5, wewe ratiba yako unayo. Lakini naondokaje na hali nilionayo sasa? Mwambie Mungu akubadilishe maisha yako. Ndio maana wengine tunahubiri kama nakufa kesho, kwa sababu sijui muda wangu ukifika nitadaiwa. Siwezi kuwakalisha hapa na baridi hili halafu niwahubirie injili rahisi rahisi tu. Lazima nikuangushie vipande vinavyotakiwa, ili hatukienda jehanamu na wewe ukamwambia shetani, nimefika hapa kwa kukomaa. Mijamaa ilikuwa inahubiri, lakini nilisema haokoki mtu, abadiliki mtu. Shetani anakuambia asante kwa kukomaa, hiki ndio kiinua mgongo chako. Simama mahali ulipo.